Usinambie kwamba umetapeliwa. Kwa nini hivyo vitu kwenda kuviuza wewe mwenyewe? Eh?
Loveness, huyu ni mama yangu. Hata kama nimechoka vipi, siwezi kuchoka kumhudumia.
Kwa sababu siku zote umekuwa ukitoa lawama kwa Maru, alafu yeye hakufanya hivyo. Nachohitaji kuanzia sasa, ondoka nyumbani kwangu kabla sijakuitia polisi.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea.
Kwa sababu kwa maovu yote uliyoyafanya utaishia kuozea Segerea. Toka nyumbani kwangu. Naomba utoke nyumbani kwangu mzee.
Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya. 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 Sura yako ndo dawa, dawa, kwako mgonjwa vibaya. Tampa moyo, tampa moyo, ntampa moyo wangu wanilindie. Ntampa moyo, ntampa moyo, ntampa moyo wangu wanitunzie. Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya. Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya.
Baba, ulikuwa wapi?
Nilitoka kidogo. Kulikoni?
Nilikuwa na wasiwasi, umechelewa kurudi.
Usiwe na wasiwasi, nipo tu.
Haya, ngoja nikupe kijiko ule. Karibu.
Yaani umepika wali na mboga za majani. Kwani hakuna nyama?
Pesa aliyotuachia mama inakaribia kuisha. Na hapa nimebaki na 20,000 tu.
Lazima ishe. Maanake matumizi yako ya hali ya juu, unakwenda kununua vyakula vya kifahari baada ya kupika hapa nyumbani.
Lakini baba, si tulikuwa tunakula wote na ulikuwa ulalamiki. Alafu hata hivyo mimi sijui kupika.
Hujui kupika kivipi? Hizo siku zote umekaa na mamako, ulikuwa unafanya kazi gani?
Sasa sisi hapa tuna maisha ya luxury. Itabidi uanze kuingia jikoni upike.
Sawa, nimekuelewa.
Unataka kunipikia nini tu hapa majani majani hapo, utafikiri mimi ni mbuzi bwana. Huwezi kunilisha majani kila siku hapa.
Lakini hatuna jinsi, lazima ule.
Nami uniponye. Ha, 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 ha.
Kevin, jana umerudi saa ngapi? Na vipi, mmemaliza kazi? Nilikupigia simu ukawa hupokei. Nimeongea na Boni akaniambia mlikuwa busy sana.
Usinisubirie, nitachelewa kurudi.
Upate hata kifungua kinywa?
Hapana. Nimechelewa na Boni ananisubiria. Nitakunywa huko huko tu.
Kevin, kuna tatizo?
Hapana, niko sawa.
Haupo sawa kabisa. Jana umechelewa kurudi nyumbani mpaka alafu kanipigia simu kukuulizia ulikuwa wapi.
Nitakuwa wapi zaidi ya ofisini Boni? Nilikuwa na kazi nyingi sana jana.
Unajua unaweza kuniambia kila kitu. Kama unaweza kukusaidia nitakusaidia, na kama siwezi basi tutafuta suluhisho wote.
Asante Boni.
Na kwa nini mpaka sasa hivi bado mjapatana na Shem?
Sijagombana naye kama nilivyokuambia. Siko sawa tu kwa sasa. Nikikaa sawa nitaongea naye.
Fanya uongee naye mapema. Ukiendelea kuvuta ugomvi namna hii itakutia doa katika mahusiano yenu. Umekaa kimya usemi kitu. Unafikiri mwenzako anafikiria nini? Labda anafikiria humtaki tena, au siku hizi umebadilisha mawazo. Atafikiria mambo mengine kabisa tofauti. Niamini Kevin, mimi nataka uwe na furaha. Lakini tangu urudishe mali na kuanza mambo ya kisasi, umepoteza nuru ulikuwa nayo. Na kuomba usiache chuki ikutawale na kujikuta umepoteza katika hiyo chuki.
Nitaongea naye tukifika. Naomba nilale, usiniamshe.
Poa, wewe lala. Naona umechoka, tukifika nitakuhamisha.
Vipi? Umefanya mpango au tuanze kufungasha virago vyetu? Mimi naweza kukusaidia na nina uwezo wa kufanya mpango hii kampuni karudi kwenye ubora wake.
Kama una uwezo mkubwa wa kufanya hivyo, kwa nini usifungue kampuni yako na kuacha kung'ang'ania mali za watu zilizotafutwa kwa jasho?
Kwa jasho? Ni kweli zimetafutwa, lakini si kwa jasho bali kwa kumwaga damu.
Okay, sawa.
Tumbo linakoroma, sijui itakuwa ile miwali ya jana. Kuna migawa yenyewe vyakula yao mabaya, hawajui hata kupika, alafu wanajishaua. Mwongo mkubwa wewe.
Ah! Nani tena upo chooni jamani, si utoke mwenzio nimebanwa. Ah! Toka bwana.
Majirani huku. Shogile, kulikoni? Nijua unakunywa godi huko ndani. Hapa kilichokuleta kitu gani?
Wewe inakuhusu nini kwani?
Inakuhusu nini? Ulisema sekta za choo hayakuhusu. Haya, kilichokuleta hapa ni kitu gani wewe?
Maya bwana, usifanye hivyo mwenzio, mimi nimebanwa. Kama huyo mtu unamjua basi mwambie atoke. Ah.
Hey, kujifanya mzuri kumbe hauna lolote we bibi wewe. Tumemkomesha. Ole wako rudie. Hakuletea ukafiri.
Kuna nini?
Nimemaliza kupitia ripoti ya kampuni.
Na imekuwaje?
Kampuni ina hali mbaya sana kifedha.
We, usiniambie. Mbona kampuni haina pesa kabisa hii? Walikuwa wanaendeshaje?
Yaani hata sielewi Boni. Sielewi. Sijui walikuwa wanajua kwa kampuni inaenda kufilisika wakaamua kuiacha ife. Ila nachoweza kuambia ni kitu kimoja tu. Tumekabidhiwa kutikavu. Na muda si mrefu linaenda kutuangukia. Na siwezi kukubali lilitokee. Yaani kuziacha nguvu za baba yangu ziteketee hivi hivi. Eh? Tena mbaya zaidi, kila kitu kinaharibika mikononi mwangu huku nikitazama.
Sasa tutafanya nini? Hii hali ni tete.
Ndio. Na serikali ikiingilia kati, nina uhakika kampuni inaweza kutangaza imefilisika.
Lakini siwezi kuacha hilo litokee Boni. Nitapambana kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kitu kama hicho hakitokei.
Sawa.
Moyo pole, ile fumba fumbua.
Au amenichoka? Amepata mali tena na ameanza kuona mimi sio hadhi yake. Au atakuwa amekutana na mwanamke mzuri zaidi huko ofisini, msomi, Na sio kama mimi, maana haiwezekani awe ananipita kama anijui kabisa.
Kuna kazi nataka nikupe.
Nipo tayari.
Nataka umfuatilie Oti. Hakikisha unajua kila kitu kuhusu yeye. Anakula nini, anafanya nini, anaishi wapi, ana familia au hana.
Sawa. Lakini ni ya nini yote? Kwa sababu kama maji tayari ameshamwagika na Lati naye ameshatokomea sijui wapi.
Huyo atatusaidia kumpata Lati. Na kingine, hakikisha tunapata udhaifu wake. Hii itatusaidia kumuini yeye. Fanya kama nilivyokuambia.
Sawa.
Na kama utapata mapema itakuwa ni vizuri zaidi. Sina muda wa kuchezea kabisa.
Sawa.
Umerudi?
Ndio.
Karibu. Utaendelea hivi mpaka lini? Kevi, tayari nimesha kuomba msamaha, lakini bado unaendelea kunikasirikia.
Loveness, hivyo huoni kama nimetoka kazini muda huu na nimechoka? Nahitaji kupumzika, tafadhali naomba utoke.
Siondoki. Siondoki leo mpaka tuongee yaishe. Huwezi kuwa unaendelea kunipuuzia hivi kila siku.
Love.
Kevi, nilitaka kuambia lakini siri haikuwa yangu. Dakindi aliniahidi nisubiri mpaka mambo yatakapokaa sawa, atawataarifu yeye mwenyewe. Mimi sikujua kama mambo yangeishia hivi.
Sawa, ulikuwa unatamani kutuambia. Umeshaniambia sasa naomba upishe nipumzike.
Sawa, nitaondoka. Kama uwepo wangu unakukera sana kiasi kwamba nakukumbusha machungu mpaka huwezi kunisamehe, nitatoweka kwenye maisha yako na hutoniona tena.
Unamaanisha nini?
Nimefikiria kuondoka.
Sasa unaondoka unaenda wapi?
Nitajua mimi naenda wapi. Haya maisha nimeshazoea. Tafuta mtu wa kukaa na mama haraka.
Ina maana ni kweli umedhamiria kuondoka, si ndio?
Ndio. Siwezi kuendelea kuishi sehemu ambayo sitakiwi.
Sasa wewe nani kakwambia hutakiwi hapa jamani? Nani kakwambia hutakiwi? Nani?
Matendo yako yanaongea kuliko maneno yako. Tafuta mtu wa kumwangalia mama, naondoka ndani ya wiki hii.
Loveness, unaondoka unaenda wapi mama? Na unaniacha mimi na nani?
Niache.
Ni kweli mwanzo nilikuwa nimekukasirikia, lakini baadaye nikajikuta najichukia mimi mwenyewe kwa sababu nilishindwa kumpa nafasi ya kuwa karibu na mimi mdogo wangu, hali ambayo ilimpelekea kukosa ujasiri wa kuniambia matatizo yake.
Kwa hiyo ukaona mimi ndo sehemu ya kutupia hasira zako?
Sio hivyo.
Sio hivyo kivipi? Wakati umekuwa ukinipuuzia ndani ya wiki sasa na kuvumilia tu, au unadhani mimi siumii?
Loveness, naomba unisamehe, haitojitokeza tena. Nilikuwa najaribu kujipa nafasi tu.
Sawa, endelea kujipa nafasi. Mimi nilikuwa nakubana, naondoka.
Loveness, unafahamu fika kuwa wewe ni mwanga katika maisha yangu. Eh? Unaondoka unaenda wapi? Ukiniacha peke yangu nadhani nitaweza? Tafadhali. Tafadhali usiniache. Nakupenda. I'm sorry.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. Oh